Kwa nini unachagua yaliyo safi? Yaani maji eti baba, maji yaliyo safi na maji machafu unachagua yapi? Kwa nini?
Sababu unaweza kuyatumia hata kunywa,
Alafu yale machafu unapeleka wapi?
Machafu inabidi yanafunikwa kwenye
Hayafai.
Hayafai.
Hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayependa maji machafu. Kila mtu anapenda maji masafi. Masafi yana matumizi mengi, utayatumia katika mwili, katika kuoga. Mtu anapokwenda kuoga anaangalia maji, je, ni safi? Anayapima, anakuta yale maji ni safi. Akikuta kuna madoadoa yako mle, anasema haya maji inaonekana sio salama sana, nataka maji yaliyo safi. Haleluya! Alafu akipewa yale maji anakwenda anayaoga, maana ni safi, hatapata bakteria yoyote pale, maana mwili unahitaji vitu vilivyo visafi. Hata kwa Mungu kunahitajika watu walio safi, sio wachafu. Ibada inahitaji ibada iliyo safi na takatifu na salama. Haleluya! Nataka nizungumze kwenda kumaliza muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli anasema patakuwa na taabu na shida ambayo haijatokea. Kuna watu wamepita kwenye shida, kuna watu wamepita kwenye tabu zao, kuna watu wamepita kwenye mateso, wengine wamekata tamaa, lakini sio shida inayozungumzika katika Biblia hii. Ile shida haijatokea wala katika misingi tangu umezaliwa haijatokea, ni ya pekee. Ile shida ni shida. Wanaweza siwe sawa. Penye shida watu wanaanza kumkumbuka mtu. Ukitaka ujue mtu anamtumikia Mungu na mtu anamjali Mungu, shida imkute. Akipigwa kidogo na kichomi utasikia anaanza kufikiria hivi hapa, anaanza kufikiria, anaanza kuwa na dira kidogo, mbona hiki kichomi kinaonekana hakiponi. Akiinuka kama alikuwa amekaa, akiinuka anakuta kinachoma, anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Anaanza kufikiria kwamba hivi mimi nikienda hospitalini, je, nikienda hospitalini nitarudi tena kwenye lango hili? Shida imemkuta. Pakiwa na shida, kuna haja ya kumtafuta nani? Mungu. Shida inasababisha watu wawe karibu na nani? Na Mungu. Wengine wanaokolewa kwa tabu na shida, kwa sababu alikutana na janga kubwa, anaamua kumkimbilia Yesu. Yesu anasema ndio lango, wenye shida mbalimbali na wenye mizigo, njooni kwangu mtoe mizigo, alafu mpate nini? Pumziko. Haleluya! Pumziko liko kwa Yesu. Leo tumeacha mizigo yetu, tulikuwa Misri. Tulikuwa Misri, tumetoka kule na mizigo yetu. Wengine walikuwa majambazi, wengine walikuwa vibaka, wengine walikuwa wafai, wengine walikuwa watumiki. Yani wametoka kule, wameondoka na vitu vyao na viatu vyao, sasa wako Kanaani. Haleluya! Tumetoka kule. Kila mtu alikotoka alikuwa na tabia zake. Huyu alikuwa jambazi, huyu alikuwa maraya, huyu alikuwa msengenyaji. Akaona ile mizigo haitoshi, umebeba mizigo, unatoka nayo Misri, unaingia nayo kanisani, unaipeleka wapi? Ile mizigo inabaki Misri kule. Ukiingia nyumbani, unaingia uko safi na salama kama maji yaliyo safi. Hata wakisema, hata ukiingia kwenye maombi, Mungu anasema ninakubali, ninakukubali kijana, kaa pamoja nami. Unakuwa na nguvu ya kusema na Mungu, lakini kama takataka zipo ndani, hauna mamlaka ya kusema na Mungu. Mungu anaangalia kanisa lililotakata, lenye lililo safi na salama. Shida iliyofanya Wamisri waondoke kule kwenye nchi ya utumwa, waende katika nchi hii ambayo Mungu akaona hawa watu hawatakao huku, ni mahali pa mateso.
Hawezi kuishi huku. Hawa wanafaa kuishi katika nchi ile ya ahadi, nchi njema ambayo kinyonge na kichafu hakiingii. Ndio maana humu hatuwezi kuleta pombe, hatuwezi kuleta ibada za sanamu, hata kama kwao wapo watu wanaoabudu miungu yao, wanaabudu miungu, wanakwenda wanakoroga na mapombe, wanafanya na ibada zao, lakini wanapofika kwenye nyumba ya Mungu wanaviacha huko, tunatupa huko, tunaingia kama tulivyo, tunaingia ili tuhudumiwe, tupewe haki zetu. Kila mtu ana haki ya kukaa hapa, kuhitaji kile anachotaka katika maisha yake, ahudumiwe na Mungu aliye hai, amuone Mungu katika maisha yake, aone faida ya kukaa na Mungu katika maisha yake, alafu amshangilie Mungu katika uhai alionao. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa ni mhitaji, alikuwa ni mhitaji yule mwanamke, alikuwa hajawahi kupata mtoto. Alipoomba kwa Mungu, akaomba kwa bidii. Bidii inasaidia. Maombi huwezi kuchukua siku moja ukasema oh,